Leo na tukawa na unyenyekevu, hatima yetu itakuwa ni njema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unyenyekevu, kukubali kuongozwa. Yaani unakubali kuongozwa. Yesu asifiwe sana. Kukubali kuongozwa na kutawaliwa kwa hiari yako. Ni hiari tu. Ni hiari tu. Yesu asifiwe sana. Na hata kwenye ndoa nyingi ni shida. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, mama mmoja anadundana na mume wake. Dundana na kwambia, na mwanamke alikuwa na nguvu. Na ndoa nyingi sana wanaume hawana nguvu. Wenye nguvu ni wanawake. Ila wanaume hawawezi kwenda kushtaki. Yesu asifiwe sana. Mwanaume analia. Anasema ni bora ungenipigia ndani, kumbe huwa anapigwa. Na huku maneno mwanamke anasema naenda kwetu, sijaua, naenda kwetu. Ni kiburi tu. Lakini kama maisha yako yapo ndani ya moyo wako unyenyekevu, utakubali kuongozwa hata kama una uwezo. Unakubali tu kuusalenda mamlaka yako, hali yako, na kukubali kufanya nini? Kuongozwa. Yesu asifiwe sana. Sasa huyu anaenda nyumbani, watoto wapo, wengine wadogo, wengine wakubwa, maana alikuwa ni watoto wamezaliwa zaliwa wengi wengi. Yule mama alikuwa na watoto wengi wengi. Anachukua yule mtoto mwingine kamweka hapa, mwingine yupo anamweka mgongoni, mwingine si, wote ni wadogo wadogo.